Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. ومن التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من اجتهد وأصاب فله أجران ومن اجتهد وأخطأ فله أجر واحد. وبعد. Leo tukiendelea na darasa za kitabu hiki cha Al-Luma cha usuli cha Imam Shirazi, tumefika katika mlango asema bab bayani al-ilmi wadh-dhann. Asema Sheikh, babu bayani al-ilmi wadh-dhann. Huu ni mlango wa kubainisha ilmu na dhann. Naam, tukisema ilmu kiusuli tumaanisha nini? Tukisema dhann kiusuli tumaanisha nini? Na hii ni kama mukaddima hivi, mukaddima ya manake kama tulivyotanguliza kuwa mambo ya kufanya istidlali na kufanya istinbati yategemea ilm na dhann. Kwa hiyo bado hatujaingia kabisa katika masaili ya kiusuli, bado tuko katika mukaddima. Asema Sheikh, babu bayani ilmi wa dhanni, mlango wa kubainisha ilm na dhann, yani maana zake. Asema Sheikh rahimahullah wa nafa'ana Allah biulumihi fi ad-darain, wa nuqaddimu ala dhalika bayan al-hadd, na tukadimisha kabla kubainisha mambo ya ilmu na dhanna, tukadimisha kabla yake nini? Kubainisha al-hadd. Al-hadd sisi tutasema ni haddi au ni taarifu, na yeye mwenyewe ataiarifisha hapa, atataja taarifu fulani. Asema Sheikh, lianna bihi yu'rafu haqiqatu kulli ma nuridu dhikrahu, kwa ajili kwa hiyo hadi yajulikana uhakika wa kila tunachotaka kukitaja. Alhad kama tulivyosema ni taarifu. Alhad ya kujulisha maana ya kitu, tamam. Na alhad natarajia nafikiri mmesoma au watakaofuatilia kitabu wamesoma kitabu katika mantiki, ni kuwa alhad kuna tofauti baina ya had inda alusuliyina walhad inda almantiqiyina. Ahlul mantiki alhad kwao ni taarifu ya kitu kutumia la jinsi na fasli, lakini katika ulama wa usuli alhad huwa mutlaqu ta'rif. Kwa hiyo hapa aliposema had ni tufahamu ai at-ta'rif, mutlaqu ta'rif, taarifu yoyote sawaan itakuwa ni haddi au ni rasmi kama inavyosoma ni kwenye ilmu ya mantiki. Naam. Kwa hiyo kitabu hiki kidogo chataka tarkizi na chataka mtu awe ana mukaddima mdogo katika mantiki. Manake kuna masail yatakuja hata katika hii darasa, kuna masail yatakuja yahitaji sana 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 mtu awe ana fahamu kidogo ya mantiki. Asema Sheikh, wanugadimu ala dhalika bayana alhaddi, na tukadimisha kabla ya kuzungumzia mambo ya elimu kabla ya hayo, yani kabla ya kueleza ilmu na dhann, tukadimisha alhadd, kubainisha had, na tukasema haddi kwa usuliyina sio haddi kwa almantiqiyina. Haddi kwa usuliyina ni taarifu yoyote, sawaan iwe ni haddi kihakika kama wanavyosema watu wa mantiki au ni rasm kama wanavyosema watu wa mantiki. Naam, asema bayanu alhaddi lianna bihi, kwa ajili kwa hiyo haddi yu'rafu haqiqatu kulli ma nuridu, haqiqatu kulli ma nuridu dhikrahu, kwa ajili itajulikana kwa hiyo haddi, kwa hiyo taarifu, kila kitu tutakachokitaja chajulikana uhakika wake. Tamam, manake alhad ni taarifu kama tulivyosema, ni taarifu yani hukueleza maana ya neno hili nini. Tamam, kama itakavyokuja baada galil. Asema walhadd huwa ibaratun ala almaqsudi bima yuhsiruhu wa yuhitu bihi ihatatan tamna'u an yadkhula fihi ma laysa minhu wa yakhruja minhu ma huwa minhu. Asema Sheikh, tukitarjima, asema Walhaddu huwa ibara, haddi au taarifu ni ibara, yani ni kueleza, ni kuabir, ni kueleza. Manake hapa ibara bimaana ta'bir, walmurad allafdhu almu'abbaru bihi, yani alhad ni kuna ibara fulani tukiitaja, asemaje, inaeleza, yani ibaratun ala almaksudi, yaeleza kile kinachokusudiwa ambacho nini, kitu kinachoarifishwa. Manake katika hadi au tukisema kwa mfano al-insanu, mwanadamu, huwa hayawanun natiqun, ni mnyama ambaye ana uwezo wa kufikiria. Natiq pale si mwenye kuzungumza, natiq ni mwenye kufikiria. Na pia hii kufikiria si kufikiria tu kufikiria bilfi'li, bali ni kufikiria bilguwa, kumaanisha ana uwezo wa kufikiria, hata kama kuna wakati mwingine hafikiri, wakati mwingine amelala hafikiri, mwanadamu mwingine za kuwa kidogo ni majununi hafikiri. La, je, hatoitwa mwanadamu? La, tunasema ni mwanadamu. Kwa ajili gani? Anao uwezo wa kufikiria. Tamam, almuhim turudi hapa, na ndio tukasema hapa yahitaji mtu awe na khalfia nzuri ya mantiki. Asema shekhe ibaratun ala almaksudi. Katika hadi, afwan, tukirudi katika hadi tukisema al-insanu huwa hayawanun natiq. Al-insanu ni kitu ambacho kwa mfano mtu atauliza mal insanu. Kwa hiyo insan ni muarraf. Insan ni nani? Muarraf ni mwenye kuelezwa, ni mwenye kuarifishwa, hatujui ni nani. Kisha mwenye kueleza nini au chenye kilichotumiwa kueleza nini, ndio ile alhayawan annatiq, ndio ile haddi, ndio ile had ambayo ndio taarifu. Kwa hiyo hapa akisema ala almaksudi, almaksudi hapa almurad bihi almuarraf, kile kinachoelezwa kwa ismu maf'uli. Tamam. Asema alhadd huwa ibaratun ala almaksudi. Alhadd ni kuabir au ni kueleza kile kinachoelezwa. Kueleza vipi? Asema bima yahsuruhu, kwa kitu ambacho kinaweka mipaka yake, kinakifunga, kwa ibara ambayo inafunga ile anayoelezwa. Sasa al-insanu, ukisema al-insanu hayawanu natiq, tunasema hayawan natiq ni haddi. Kivipi? Kwa ajili imemweleza mwanadamu kwa ibara ambayo ibara hiyo inafunga taarifu ya insani, inajumuisha taarifu ya insani, inaweka mipaka katika taarifu ya insani. Anasema wayuhitu bihi, na pia ihata, yani ni kuienea, inaienea na ina cover watu wote ambao wanaingia chini ya nini au vitu vyote vinavyoingia chini ya ile taarifu. Anasema wayuhitu bihi ihatatan, na inaenea mweneo ambao kwamba asema tamna'u an yadkhula fihi ma laysa minhu, yani ile taarifu inakataza kitu chochote ambacho si katika ile muarraf ingie katika muarraf. Tutaeleza inshallah mfano zaidi. Kitu chochote ambacho si katika muarraf kuingia katika muarraf, basi ile taarifu yafaa kuizuia. Hii wao wenyewe wenye mantiki husemaje? At-ta'rifu au al-haddu yushtaratu an yakuna mani'an min dukhuli shay'in, yani min dukhuli shay' alladhi laysa fihi au laysa minhu. Alhad lazima au taarif lazima iwe yazuia kitu chochote ambacho si katika kile muarraf chazuiwa kuingia. Nitatoa mfano. Kwa mfano tukisema al-insanu hayawanun natiq, al-insanu hayawan natiq, tamam. Tusema hii taarifu ni mani, inakataza vitu ambavyo si insani kuingia chini ya hii taarifu, inakataza vitu ambavyo si wanadamu kuingia chini ya kuitwa ni wanadamu. Kivipi? Tukisema al-insan hayawan natiq, mtu atakuja atauliza, je, asad yuingia chini ya hii taarifu? Hal al-asad hayawan natiq? Je, simba ni katika hayawan natiq? La, si katika hayawan natiq. Je, ndege ni hayawan natiq? Si hayawan natiq. Basi ile taarifa ambayo ni hayawan natiq imezuia, imekataza kitu chochote kingine kiingie kiitwe ni mwanadamu. Kwa hiyo taarifu iko vizuri upande huo. Anasema tamna'u an yadkhula fihi ma laysa minhu. Tamam, hii huitwa mani'an, yani yanbaghi an yakuna taarifu au alhaddu mani'an. Tamam, wakisema maana ya mani'an, pia mara nyingine mashekhe wengine au maulama wengine katika vitabu utaona imeandikwa munakisan, imma mani'an au munakisan, na maana in'ikas he la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah. Maana in'ikas wanatuambia maulama, kullama wujida almahdud, kullama wujida almahdud wujida alhadd, Kila wakati kile kinachoelezwa, almahdud ni kinachoelezwa, kinachoarifishwa, kila kikiwa basi hadi pia ipo, kila kikiwa basi hadi pia ipo. Ndio maana ya inikas. Yani kila tukiangalia, ukimwangalia Ahmad, ukimwangalia Zaid, ukimwangalia Amr, ukimwangalia Umar, ukimwangalia Ali, ukimwangalia Said, ukimwangalia Hasan, huyu ni mahdudi. Je, ile taarifu yake iko? Yani utamwita huyu Ahmad ni katika waitwaje hayawan natiq. Tamam, ikiwa itaswihi basi hii taarifu ni mani, hii taarifu ni mani au ni munakis. Asema shekhe wa yukhriju au yakhruju minhu ma huwa minhu. Asema shekhe wa yuhitu bihi ihatatan tamna'u an yadkhula. Sasa hii yakhruju ni maatuf ala yadkhula. Asema an yadkhula fihi ma laysa minhu wa yakhruja minhu ma huwa minhu, yani pia ile ihata tamna'u an yakhruja minhu ma huwa minhu, yani yakataza kitu chochote katika afradi za ile muarraf, afradi za muarraf zote zazuiwa zisitoke, zazuiwa zisitoke. Hii yaitwa jamia. Taarifa hapa hii ni jamia, yani ile taarifa ambayo utaitumia lazima iwe imejumuisha, lazima iwe imejumuisha afradi zote ambazo za suluhu kuitwa jina lile. Kwa mfano tukisema al-insan, tukisema neno al-insan, al-insan huwa hayawanun natiq. Tunataka taarifu hii iwe imejumuisha wanadamu wote kwa namna ambayo ukija ukimtaja mwanadamu yote Ahmad, je, hii taarifu yamfaa yule? Ukiangalia Ahmad, taarifu hii yamfaa, basi hii taarifu ni jamia, imemjumuisha. Lakini ukiangalia ile juzu ya kwanza tusema tamna an yadkhula fihi ma laysa minhu, ni kuangalia vitu ambavyo haviitwi mwanadamu, si mwanadamu, si katika wanadamu. Kwa mfano simba hatutaki iingie chini ya hii taarifu, Chui hatutaki aingie chini ya hii taarifu, nyumba hatutaki iingie chini ya hii taarifu ambayo ni hayawan natiq. Lakini juzu ya pili asema yafaa pia hii taarifu ijumuishe kila kinachosuluhu kuingia chini ya nini, jina insan. Asema shekhe wa yakhruja minhu ma huwa minhu, yani tamna'u an yakhruja minhu, yani hiyo ihatatan tamna'u. Tukirudi paka asema wayuhitu bihi ihatatan tamna'u an yadkhula fihi ma laysa minhu wa yakhruja minhu ma huwa minhu, yani al-ihata tamna' an yakhruja minhu ma huwa minhu. Naam, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na hii ndio ile katika mantiki wanasema yambaghi an yakuna taarifu jami'an, taarifu au alhad lazima iwe ni nini? Ni jami'. Na wao wanasema aljami' ay la ilaha illa Allah, aljami' bimaana al-ittirad, an yakuna muttaridan. Naam, maanahu, maana yake ni kuwa kullama wujida alhaddu, kila tukiiona ile haddi, kila tukiona neno hayawan natiq, wujida almahdudi, pia yule ambaye yuaelezwa tumempata, ambayo ni al-insan. Kila tukiona hayawan natiq basi tumeona insan, kila tukiona hayawan natiq tumeona insan. Tutoe mfano wa taarifu ambayo haisuluhu, haiswihi. Tutoe mfano taarifu ambayo haingii hapa maelezo haya. Asema shekhe, asema yani hapa aliposema shekhe walhaddu huwa ibaratun ala almaqsudi bima yahsuruhu wa yuhitu bihi ihatatan tamna'u an yadkhula fihi ma laysa minhu wa yakhruja minhu ma huwa minhu. Hii ndio anasema maana ya nini ya taarifu, maana ya had, afwan. Tukiangalia sisi tumesema lazima hadi ijumuishe kila kinachoingia chini ya lile neno, na lazima izuie kitu chochote ambacho hakiingii ndani chini ya lile neno. Kwa mfano tukisema taarifu ya insan, sasa tuna taarifu ya sahihi ambayo ni hayawan natiq, na tutatoa taarifu mbili ambazo zimekhalifu masharti haya mawili. Tamam? Sharti ya kwanza ni jami', ya pili iwe ni mani. So tutatoa mfano inshallah. Asema shekhe au afwan, yani mfano niseme al-insanu, ukiulizwa mal insan, nini maana ya neno insan au nani huyo insan? Mtu aseme al-insanu hayawanun, kwa mfano hayawanun nami. Hayawanun nami ni mnyama anayekua, yani yuwa mkubwa, ni mnyama anaye nini? Anayekua. Tamam. Hayawanun nami tukiangalia Ni mnyama anayekua. Je, taarifu hii iko sawa? Tusema taarifu hii tukimwangalia Ahmad ndiyo yoingia chini ya taarifu hiyo, tukimwangalia Zaid ndiyo yaswihi. Yani ukisema Ahmad, yani katika wanadamu, ukiangalia wanadamu Zaid, Amr, Bakr, Ali, Umar, Said, Ubaid, wote hawa yaswihi waitwe ni insani. Kwa ajili gani? Wao ni wanyama ambao wanakuwa wakubwa yani. Tamam. Kwa hiyo ile taarifu upande huo iko sawa. Hadha taarifu jami', hadha taarif jami', taarifu hii ni jami', imejumuisha wanadamu wote, haina neno, wanadamu wote wanaswihi kuingia hapa. Je, hii taarifu yazuia wasokuwa wanadamu wasiingie ndani ya taarifu? Tuangalie, akwambia hayawanu namin. Tukimwangalia simba, simba ni hayawan namin. Moja kwa moja tunajua hii taarifu si sahihi. Kwa ajili gani? Naam, taarifu inajumuisha wanadamu wote. Sisi tunataka tuarifisha mwanadamu nani? Imejumuisha kweli wanadamu wote, mashallah, wameingia chini ya taarifu, lakini taarifu hii imeingiza watu wengine ambao si wanadamu. Yani tukitumia taarifu hii, simba pia tutamuita ni chini ya mwanadamu. Ushaona? Chui pia tutamuita kuwa ni mwanadamu. Kwa ajili gani? Kwa ajili imeswihi chui kuwa ni hayawanun namin, ni mnyama ambaye anakuwa. Tamam. Hii ni mfano wa taarifu ambayo si mania, ni jamia. Taarifu imejumuisha wanadamu wote, lakini si mania, yani kumeingia vitu vingine ambavyo si katika wanadamu. Naam. Na upande mwingine ni kwa mfano tuseme al-insan hayawanun, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, hayawanun katibun bilfi'li, hayawanun katibun bilfi'li, kuwa taarifu ya insani ukiulizwa mal insan, nani mwanadamu, ukasema ni mnyama ambaye yuandika sawa sawa, yani yuandika hivi sasa. Je, taarifu hii yasihi? Tukimwangalia Zaid tunaona ni mwandishi, Amr ni mwandishi. Au tukiangalia upande mwingine, afwan, hal hadha taarifu mani'an? Hii taarifu ni mani. Manake tumesema insan ni hayawan katib, ni mnyama ambaye yuandika, yani yuandika bilfi'li, sasa yuandika. Tutasema taarifu hii ni imeswihi upande mmoja. Kivipi? Imezuia kila kisichokuwa mwanadamu kuingia. Kwa hiyo yoyote ambaye si mwanadamu ameswihi kuitwa afwan, yoyote ambaye si mwanadamu hawezi kuingia katika taarifu hii. Kwa hivyo taarifu hii ni mania, imezuia watu vitu vyote ambavyo si mwanadamu kuingia chini ya nini taarifu. Lakini je, taarifu hii ni jamia, imejumuisha wanadamu wote? La, taban, kwa ajili si wanadamu wote ni waandishi, yani wanaandika sasa, si wanadamu wote wanaandika. Kwa hiyo utapata kuna mtu aitwa Zaid kwa sasa haandiki au hajui kuandika, utasema yeye si mwanadamu kulingana na taarifu hii. Kwa ajili gani? Kwa ajili taarifu wamesema ni hayawanun katibun bilfi'li, ni mnyama ambaye yuandika. Kwa hiyo yoyote ambaye hawezi kuandika haitwi mwanadamu kwa taarifu hii. Kwa hiyo moja kwa moja tunasema taarifu hii haisihi kwa ajili taarifu hii haijumuishi wanadamu wote. Ndio maana ya ibara ya Sheikh hapa. Kisha asema Sheikh, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, asema Sheikh, wa min hukmi alhaddi, na katika hukmu za haddi, masharti ya haddi, asema an yattarida wa yanakisa, an yattarida wa yanakisa. Na tushaeleza al-ittiradi maana yake. Al-ittiradi ni an yakuna jami'an, ni ijumuishe vitu vote ambavyo vaingia chini ya taarifu hiyo. Wa yanakisa, na iwe kuna inikas. Inikas ni kuwa yaondoa, yakataza kitu chochote kingine kisiingie. Asema shekhe, fayujadu, yani fayujadu almahdudi, sasa yule mahdudi apatikane kullama biwujudi, afwan, biwujudihi, yani fayujadu almahdudi ni kuwa mahdudi ni kwa mfano mwanadamu, kwa mfano Zaid, tamam. Afwan, almahdud ni insan, almahdud ni insan, ndio yule almuarraf. Sisi mwanzo tumemuita almuarraf. Almahdudi ni insan, tamam. Na alhad, la ilaha illa Allah, alhad ni hayawan natiq. Kwa hivyo sisi tukisema alinsanu hayawanun natiqun, basi alinsan ni almahdud, tamam. Wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wa hayawanun natiqun ni alhad. Sasa akwambia fayujadu almahdud, fayujadu almahdudu biwujudihi. Basi hii maana ya inikas na yani maana an yatarida wa yanakis, asema ni ipatikane ile mahdudi, Ipatikane biwujudihi, kwa kuwepo kwa nini? Kwa haddi. Kila tukiona haddi pia mahdudi tumuone. Yani anachomaanisha ni kila tukiona neno hayawan natiq ambayo ndio haddi, lazima pia tupate insan kando yake. Yani ukisema hadha hayawanun natiq, tamam, twafaa kumuona mwanadamu pale. Ndio maana tukisema ile mifano ya taarifu tuliotoa, hadha hayawanu namin, hii taarifa haiswihi. Kwa ajili gani? Yaweza kupatikana hadha hayawanu natiq na isipatikane mahdudi, isipatikane insan. Yataka tarkiz kama nilivyosema, na kitabu hiki chataka tarkiz, ndugu zanguni. Twaweza ikiwa tutasema hayawanu namin ndiyo taarifu, itakuwa ni makosa. Kwa ajili gani? Unaweza kusema hayawan hadha unaweza kuona kitu mnyama ukasema hadha hayawanu namin, lakini isimaanishe kuwa insanu yupo. Yule aweza kuwa nani? Yaweza kuwa ni simba kama tulivyoashiria. Kwa hiyo hayawanun namin laysa ta'rifan muttaridan. Kwa ajili gani? Kumekuwa na haddi, ile haddi iko, lakini mahdudi kuna sehemu au kuna hali fulani ile mahdudi haipo, hayupo. Tamam, ndio asema fayujadu almahdudu biwujudihi, ipatikane mahdudi biwujudihi, ay biwujudi alhaddi. Kisha sema wayanadimu biadamihi, na ikosekane, ikikosekana, yani mahdudi pia asipatikane. Tamam, isipopatikana hadi hii, tamam, hii hadi isipokuwa twafaa kumkosa huyu mahdudi. Kivipi? Yani ikiwa kwa mfano sisi tutasema tutakuwa tuzungumzia kitu kingine, sasa si mnyama. Kwa mfano tukisema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, al-asadu hayawanu muftaris, hii si hadi ya mwanadamu, hii si hadi ya nini? Ya mwanadamu. Tamam. Au tukirudi pale pale katika ile hadi ya mwanadamu, hayawanu natiq, ni kuwa hii taarifu isipotumika basi pia yule mahdudi hatufai kumpata. Ni kwa yule mahdudi hafai kuingia kwingine kwenye taarifu ya kitu kingine, afaa tu kuwa taarifu yake ni hii ya mwanadamu. Al-insan lazima iarifishwe kwa taarifu ambayo ni khas kwa insan. Naam. Na baada ya hapo Sheikh atazungumzia faslun fa amma al-ilmu, ataingia sasa kueleza ilmu. Naam. Na tunaona kipande kidogo hiki kimechukua muda. Inshallah Mungu atupe tawfiki tuweze kufupisha ni maelezo. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahu a'la wa a'lam.